Nimeyapokea, ndo mpira ulivyo.
Wewe unadhani mpira leo mmekosea wapi?
Mpira leo naweza kusema kwamba refa ndo kakosea.
Kakosea nini?
Yaani amechezesha chini ya kiwango, alafu akiwa anajijua yeye anachezesha dabi, hakuwa poa, anakuwa fair.
Wewe unadhani labda upande wa ukuta wa Simba sehemu gani walikosea leo?
Upande wa Simba naweza kusema kwamba walikosea, kuna beki yetu hii mpya ilikuwa imekatika mpaka yale magoli mawili yanaingia yametokea kwake. Kwa hiyo yule kama yule ni mgeni, afu hii ni dabi, hajazoea, hakutakiwa kucheza muda wote. Wangemwingiza hata Juma yule Juma nani, Kennedy Juma, kwa sababu yule ndo amezoea dabi na anajua michezo ya kibongo. Kwa hiyo yule ulikuwa unamuona kabisa mtu ambaye amechoka, bila kila ukija unampita, Mayele anachukua anaenda kufunga.
Lakini tulichotegemea leo ambacho ataenda kufanya huyu Okwa, lakini tumeona ndivyo sivyo. Wewe unadhani ni nini? Kitu gani kimemkuta huyu Okwa?
Okwa kama Okwa anaweza kusema bado tu hajakuwa form, na yule ni mchezaji mpya, bado hajakuwa katika form, kwa hiyo hawezi kuwa bora yetu kwa siku chache. Wale ni wachezaji wapya, inatakiwa wazoeane, inatakiwa wakikaa wajue hapa tunafanya nini. Wewe mwenyewe ulikuwa unaona mpira umechezwa dakika yote, sisi ndio tunashangilia. Hakuna kitu chochote kibaya eti kwamba Simba akacheza vibaya, hapana. Yaani sisi tumekuja kufeli kipindi cha pili, beki zetu ndio zilikuwa zimekatika zile.
Huyu mzungu mnadhani hamjapigwa?
Hapana, mzungu hatujapigwa.
Kwa nini?
Mimi nakwambia hii dabi, umeona, hii ni dabi, huwezi kusema kwamba eti sisi tumefeli kwa mzungu. Kitu kama hicho sio kweli. Sisi Waswahili tutabaki Waswahili, hatupendi kizuri. Kwa hiyo wao wanaongea kuhusu kwetu sisi mzungu, lakini nawaambia yule mzungu atakuja kuwa mchezaji bora.